Walivamia chumba cha upasuaji. Fanya mtagusano nasi katika mashinani yetu ya online. Muda si muda nitakuwa napokea jumbe hizo tuweze kusema kwa pamoja. Mtazamaji wangu, tusonge mbele kidogo, kando na taarifa za maandamano, tupate mengine nchini, ambapo mwili wa mlinzi wa kanisa la SDA ni eneo la Maraba umepatikana kwenye madhabahu ya kanisa hilo ukiwa na majeraha kichwani. Ni kisa ambacho kimewaacha wengi na mshangao. Bawabu Pius Angwete alikuwa na umri wa miaka 55 anadaiwa kuvamiwa na genge la majambazi. Alan Shibweka naye ambaye pia ni bawabu eneo la Lurambi hakusazwa, alipigwa na kifaa butu kichwani na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa mjini Kakamega kupata matibabu zaidi, huku uchunguzi wa kina ukianzishwa eneo hilo. William Akos anatufahamisha mengi zaidi.
Pius Angwete mwenye umri wa miaka 55 anadaiwa kukatwa kichwani na genge la majambazi likimwacha amefariki mbele ya madhabahu ya kanisa hili la SDA.
Mimi nimetoka nje saa 12 asubuhi, saa 12 sharp. Visa vya uchambazi na maaskari wa usiku kuuliwa katika hii mji wa Kakamega vimezidi.
Tuko na wengine hapa wanatembea kwa miguu usiku na ni kazi, wamechelewa kwa kazi kutafuta. Munataka waishi wapi?
Ukiangalia ma watchman kila siku hizi ya kwanza huyu anakufa, unasikia mwingine anakufa. Hata sasa hivi huwezi tembea, ikifika saa 1 umeogopa. Juu saa yoyote wanaweza kutoa uhai.
Wiki mbili zilizopita watu watatu walipatikana wameuawa kinyama kwenye barabara kuu ya kutoka Kisumu kuelekea Webuye, na kurejea kwa visa hivi kukiwashtua wakazi, na sasa wanataka asasi za usalama kuwajibika.
Nikakutana na watu watatu asubuhi. Sasa mmoja akanifuta mkono na akatoa panga hata kunikata. Mimi nikaanza kung'ang'ana naye, akanikata mkono.
Nikasikia kifaa kama chuma hivi imenipiga kichwa, nikapoteza fahamu.
OCPD wa kituo cha Central Police mjini Kakamega, Vincent Cherotich, amesema ameanzisha uchunguzi wa mauaji hayo.
Iko ka group ambayo inaweza kuwa ni kubwa, ambayo inaenda ikiua hao walinzi wa usiku. Inakaa kwamba kwa leo inatuonyesha mwelekeo tofauti kidogo, kwamba huyu ambaye amefanya peke yake, tumejaribu kufuatilia the whole clip na hatujaweza kuona mtu mwingine ambaye amehusika na yeye, na tumeshuku kidogo kama huyu mtu anaweza kuwa ni serial killer.
Sasa wakazi wanataka maafisa wa polisi pamoja na asasi za usalama kuhakikisha kuwa wanaoendeleza unyama huu wameweza kukamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. William Akos, NTV Mashinani, nikiwa katika barabara kuu ya kutoka Kisumu kuelekea Webuye, kaunti ya Kakamega.
Asante William Akos, tunasema makiwa kwa familia. Sasa mradi wa NIE umefika kaunti ya Nyeri na ni katika shule ya upili ya Mtakatifu ya St Joseph Allamano.